Na watu hawajui wanaume kusikiza dakika hizi.
Mbili.
Baada ya hapo asikilize, anafikiria yake. Kwa hiyo kama una ujumbe uongee haraka ndani ya dakika hii Moja, mwachia kujibu.
moja. La sivyo utakuwa unampigia mbuzi gitaa.
Bora mbuzi. Umewasha TV umemweka mbwa ndo aangalie. Sasa niambie. Wewe utakuwa na akili wakati siboro kalime, wewe umemwekea TV mbwa aangalie Cocomelon. Wewe kama una meseji zako za kutimiza, timiza ndani ya dakika hii. Na hiyo dakika moja huwezi kufikisha ujumbe kwa wafoka. Habari salama, wajambo si jambo, wajisikiaje leo? Salama. Bwana, jana mimi umenitia huzuni. Husemi umenikasirisha, umenitia huzuni. Kwa nini? Nilikutuma kitu akiwa umekisahau. Naomba Mungu akikujalia leo ukikumbuke. Hata kama kichwa chako kiko kama jiwe utakikumbuka tu. Wakati ukiongea, uongee kama unayelalamika, unaongea kama unayekumbushia, kwa sababu huna mamlaka ya kulalamika. Mimi si mfanyakazi wako kwamba umeniweka niwe nakukumbukia vitu vyako. Kwa hiyo nikisahau unatakiwa uniombe favor. Lakini kama wewe ni mke wangu unatakiwa nikuelimishe kwa nini umenisahau. Hiyo ndo tofauti. Sasa hiyo wasichana wengi sasa hawataki. Wasa, mimi pia na mamlaka kama mke. Wewe mamlaka yako ni kuhoji tu uko wapi, waja saa ngapi? Hiyo ndo mamlaka yako. Na mtu wale. Kwa nini huli? Mimi nimepika, nimeweka roho yangu yote kwenye kupika huko.